Imetinga fainali ya michuano ya kombe la shirikisho baada ya kuifunga Azam FC kwa bao 1-0 katika mchezo wa nusu fainali ya michuano hiyo iliyopigwa katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Goli pekee lililopeleka Simba fainali ni pachikwa kimiani na Mohamed Ibrahimu katika dakika 48 ya mchezo huo.
Simba bao moja, nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup. Rangi nyekundu, rangi nyeupe zimepinara kiwanja wa Taifa Dar es Salaam, wanatafuta njia ya fainali. Joseph Omo.
Naam, hata hivyo timu zote zilijikuta zikimaliza pungufu katika mchezo huo ambapo Azam ilipata pigo la mapema baada ya kiungo wake mkabaji Salum Abubakar maarufu kama Sure Boy kuoneshwa kadi nyekundu katika dakika ya 14 baada ya kumchezea rafu Ibrahim Ajibu wa Simba kabla ya mfungaji wa goli la ushindi Mohamed Ibrahim naye kulimwa kadi nyekundu katika dakika ya 77 baada ya kumchezea ndivyo sivyo Shomari Kapombe wa Azam. Simba sasa inamsubiri mshindi wa nusu fainali ya pili baina ya Mbao FC watakaokuwa nyumbani katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza kumenyana na mabingwa watetezi wa michuano hiyo Yanga, mchezo ambao unachezwa hapo kesho. Bingwa wa michuano hiyo ya kombe la shirikisho ndiye atakayewakilisha Tanzania katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu ujao. Kando na matokeo hayo, nahodha wa Azam FC John Bocco maarufu kama Adebayo amesema kipigo alichokipokea toka kwa wekundu wa Msimbazi katika mchezo huo wa nusu fainali ni matokeo ya mpira, ingawaje hakusita kusema kadi nyekundu mapema iliyoathiri, huku nahodha wa Simba Jonas Mkude akisema ushindi huo umeweka hai matumaini yao ya kushiriki mashindano ya kimataifa msimu ujao.
Na Simba wote ni kushiriki mashindano ya kimataifa. Yaani sasa hivi ukiangalia ndio uwiano uliokuwepo baina sisi na Yanga kwenye ligi bado kubwa, hajajua nini kitatokea. Kwa sisi kupata ushindi huu ni furaha sana kwetu. Yaani nikiwa na Simba wote kipindi cha muda mrefu sana, ndani ya miaka 5 kucheza mashindano ya kimataifa, ni furaha sana kwetu.
Mchezo uko mzuri, tumejaribu kwa uwezo wetu, tumecheza vizuri. Tumejaribu kutengeneza baadhi ya nafasi kipindi cha kwanza hata kipindi cha pili, lakini nahisi kadi nyekundu kipindi cha kwanza iliweza kutudhoofisha toka mwanzo, lakini wachezaji waliweza kujituma katika vipindi vyote viwili. Tunakubali matokeo, tumeshindwa, tunajipanga kwa mchezo mwingine.
Na mara ya mwisho kwa Simba kushiriki mashindano ya kimataifa ilikuwa mwaka 2012 ilipotwaa ubingwa ligi kuu soka Tanzania bara, na tangu hapo imekuwa ikipambana na kuambulia patupo, huku ufalme huo ukishikiliwa na vilabu viwili vya Azam FC na Dar es Salaam Young Africans.